Oh, naam, wasikilizaji, ninawasalimu katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo Online. Nilikuwa weki lakini nikasema nizungumze na wewe mambo mawili matatu. Mimi mahali popote ninahubiri, mahali popote ninatoa ujumbe na online unanifuatilia, naamini unapata kitu cha kimungu mahali hapo ulipo. Naam, nikaona ni wakati huu nimepata lunch ya mchana, nikaamua nizungumze na wewe mawili matatu kuhusu Mungu. Hebu tusome kile kitabu cha Mathayo 4, ule mstari kwanza wa kwanza inaeleza habari ya vita vya Yesu na Shetani. Anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi Shetani. Kwa maana hapo ndipo yalipoanzia mapambano makali kabisa kati ya Shetani na Yesu Kristo. Akaanza kuzungumza ili apate kumjaribu. Ukiendelea ule mstari wa pili nasema akafunga siku 40 mchana na usiku, akaona njaa. Nani huyo? Yesu alifunga, akajua kwamba majaribu haya ambayo anayapitia na ambayo yamekuwa mbele yake, kushinda kwake aliona hamna kitu chochote kitachoweza kumsaidia ila ni kufunga na kuomba. Na msikiliza mpendwa msikilizaji unaonisikiliza online, majaribu yanapokuwa yanakupata mtumishi wa Bwana, unapopitia kwenye changamoto au mapito fulani au changamoto fulani, kitachokusaidia wewe ni kukaa kwenye utulivu wa kumtafuta Mungu, ni kukaa na kumtafakari Jehova, ni kukaa na kufunga maombi mengi na kumtafuta Bwana, ndio msaada wako. Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Kwa maana ndugu msikilizaji unaonisikiliza, ili uweze kuvuka hapo ulipo, ili uweze kuvuka hilo jaribu lililo mbele yako, unahitaji maombi mengi, unahitaji mifungo mingi, unahitaji mikesha mingi, unahitaji utakatifu mwingi ili upate kuvuka katika hilo jaribu unalolipitia. Na msikiliza, Yesu aliweza kumshinda shetani. Hii ukisoma Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi pale chini kabisa, anaelezea jinsi alivyomshinda shetani. Maana alimfuatilia akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Akasema imeandikwa kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Shetani alikuwa anamjia Yesu kimawazo akiwa kwenye maombi, sio alimtokea face to face, si alimtokea physical appearance namna hii, no. Alikuja kimawazo ili amjaribu Yesu. Alisikia sauti ikimwambia, geuza, upo kwenye njaa, wakati huu wa njaa na umefunga, geuza jiwe hili liwe mkate. Lakini yeye akasema hapana, nitashinda, na hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa neno la Mungu. Shetani hakulizika. Biblia inasema akampeleka kwenye kinara kirefu sana, na hapo alipomketisha juu ya kinara hicho akazungumza naye akamwambia, basi ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe kutoka kwenye kinara hicho, alafu kisha jitupa, Mungu amesema atakuagizia malaika nao watakuokoa. Akasema imeandikwa. Sikiliza, Yesu alikuwa anaenda akitamka noteni za maandiko, alikuwa anatamka noteni za ushindi wa kiroho. Alikuwa anasema yani shetani anapomjia kwa mawazo, yeye alikuwa anasimama kwenye andiko. Andiko ndio msaada wako mpendwa unaonisikiliza, kumshinda shetani. Ndipo anasema hivi, imeandikwa, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mahali fulani shetani akamfuatia akamwambia, hebu nikusomee pale mstari wa tisa, ule mstari inasema hivi, akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia na kunisujudia. Hapo sasa, ndugu msikilizaji unaonisikiliza, hapo ndipo aliponaswa wengi katika dunia ya leo. Haijalishi wachungaji, haijalishi maaskofu, haijalishi wainjilisti, kwa sababu ya kumtumikia tu shetani. Yesu anasema nitumikie tu, nitakupa hivi vyote unavyoviona, nitakupa hii ulimwengu hivi na fedha na dhahabu, vyote vilivyo chini ya jua. Hata ungelipata, Biblia inasema hata ningekupa vitu vyote chini ya jua ukavimiliki, lakini kwa kosa ufalme wa mbinguni sawa na sifuri. Lakini anasema, anamwambia huyu shetani, anamwambia Yesu, hebu niangukie nisujudie, alafu nikupe hivyo vitu vyote, nikupe utajiri, nikupe mali, nikupe majumba mazuri, nikupe magari mazuri ya kifahari, Range na kadhalika, magari ya kifahari. Lakini Yesu anamshinda hapa, anamwambia Tutamwabudu Mungu peke yake. Sasa leo watu wametoka, wachungaji kwenye imani ya kweli, wameenda kumwabudu shetani, wameenda kujiunganisha na Freemason. Yani shetani anachotaka kwako ni kumwabudu, ni kumsujudia, na Mungu anachotaka kwako wewe mwanadamu ni kumwabudu, ni kumsujudia. Sasa hawa watu wawili, hizi falme mbili zinahitaji kuabudiwa na kusujudiwa. Mungu anahitaji kusujudiwa na kuabudiwa. Shetani anahitaji kuabudiwa na kusujudiwa. Na unakuta hapa Yesu katika ile Mathayo 4 ule mstari wa 9 inasema nisujudie, nisujudie, alafu tusome. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema akamwambia, haya yote nitakupa, haya yote ya dunia hii nitakupa, ukiniangukia, ukaniangukia, ukinisujudia. Ndipo Yesu, sikiliza Yesu alipojibu, anasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako ewe shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudue yeye peke yake. Anaostahili kuabudiwa ni Mungu muumba mbingu na nchi hii tuliopo, ulimwengu huu tuliopo, ardhi tuliopo, yeye aliyefanya vyote ndio tunatakiwa tumwabudu yeye peke yake. Lakini shetani katika kutaka kuabudiwa amekamata wachungaji wengi, wameenda kujiunganisha na Freemason, wameenda kujiunganisha na maagano ya kuzimu, wameenda kujiunganisha na dark spirit, wameenda kujiunganisha na manguvu ya giza, ambayo hayo hayatawasaidia. Hayo mwisho wake watakula vya dunia na dunia itawachukua, mwisho wake wataenda motoni. Sasa hata mimi nikileo mtu aje niambie nikupe Prado hii hapa, nikupe Range hii hapa, anipe gorofa, anipe nyumba ya kifahari, alafu niende motoni, haina faida. Sasa swala si kupata vitu, swala ni heri ufe maskini uende mbinguni. Hapo ndio ilipo issue kwa watumishi wengi, mabishop, wachungaji, maaskofu. Hapo ndipo ilipo changamoto. Wachungaji leo wanatekwa tu kwa milioni 10, milioni 3, milioni 3, 4. Ni heri niende mbinguni na suruali moja na koti moja na viatu pekupeku, niende mbinguni, lakini kuliko nikakubali kumtumikia shetani na nikaenda motoni. Niseme mtumishi wa Bwana unaonisikiza online, God bless you. Ninakuombea kwa Mungu uyaelewe haya. Ninakuombea kwa Bwana uyaelewe haya ninayokuambia. Mungu abadilishe ufahamu wako kumjua Bwana kwamba yeye ndiye atoaye baraka na yeye ndiye anaobariki. Aliyempa yule ndiye aliyemnyima yule. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, kaa kwenye kumtafakari Bwana, kaa kwenye maombi, kaa kwenye mifungo mingi, mikesha mingi. Bwana hatakusahau. Mungu atakupa baraka zako zilizokusudiwa. Maana katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ule mstari wa kwanza, ukikubali na kutii maagizo ya Mungu, Mungu atakubariki. God bless you. Bless for you all people. Na wabariki. Naomba Mungu wa mbinguni awasaidie, awatie nguvu. Amen. Nipo na director wangu mzuri kabisa Kachumbali toka Itulike. Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. Amen.